Television, The City Station.
Kuna wengine ama ndugu zetu ambao ni wagonjwa wanatamani sana funga, lakini kwa bahati mbaya, kama ambavyo unajua, wagonjwa wengi huwa wanatumia dawa, na dawa nyingine ni za maji maji, lakini nyingine pia ni za kumeza na maji.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hii nayo ikoje?
Ndiyo, ndiyo.
Anatakiwa aishi katika mfumo gani kuhakikisha angalau naye anapata ibada hii ya funga?
Ndiyo. Ndiyo. Wagonjwa katika fiqhi, fiqihi ni kanuni au ni mwongozo wa mambo ya ibada au ni sharia.
Naam. Mwongozo.
Katika fiqhi ya sunna, bwana mtangazaji, ndugu, wagonjwa wamegawanywa sehemu tatu. Kuna yule mgonjwa ambaye kwamba yeye ni mgonjwa aweza na kufunga. Kuna na mgonjwa ambaye yeye ni mgonjwa kwa siku fulani hawezi kufunga. Kuna na mgonjwa ambaye yeye ni mgonjwa hata akapona ule ugonjwa wake baadaye pia hawezi kufunga. Sasa tumwangalie huyo wa kwanza, anaumwa na kichwa tu au homa tu, au sio?
Naam.
Au kidole tu anaumwa, au sio?
Naam.
Huyo anajiangalia yeye mwenyewe, hivi mimi kwa kuumwa na hili jicho au sikio au pua au kidole kweli inanifanya ni mpaka nisiache kufunga, niache kufunga? Akiona madhara yake akifunga haina matatizo, ataendelea na funga yake, ni aula. Kuna huyu mgonjwa ambaye kwamba akifunga kutokana na dawa, sindano, vitu mbalimbali ambavyo kwamba alivyonavyo, tuseme wagonjwa tuliowapata mwaka huu wa corona, au sio?
Naam, naam, naam. Naam.
Hawa hawawezi, kwa sababu time zote wako katika nini? Ventilators zile, wako katika oxygen, wako katika madripu, au sio? Tunaotegemea kupona. Kama hivi sasa tumepata ripoti, alhamdulillah, Tanzania mpaka sasa wagonjwa 48 wa corona hivi leo washapona.
Washapona, naam. Ni jambo la kheri.
Kwa hivyo hao ni jambo la kheri.
Naam.
Kwa hivyo kuna matarajio kwamba tutauvuka huu mto, tutauvuka.
Inshallah.
Kwa hivyo hao pengine watapewa madawa fulani ya kutumia na madaktari kwa wiki moja au siku 10, watatumia na hawatofunga, watalipa baada ya Ramadhani.
Naam.
Na kwa kila siku waliokuwa wao wamekula watatoa kitu kinachoitwa kafara. Kafara ni kama kilo moja ya chakula, kama mchele, sembe, maharage, kabisa kilo moja au thamani yake, kufuta ile dhambi ya ile kwamba yeye ilimlazimu kufanyaje?
Jambo dogo kabisa.
Kula.
Na sadaka hii, labda kabla tujahama kwa wagonjwa hawa wawili waliobaki, sadaka hii anaitolea wapi?
Ndio anampatia maskini mtaani kwake.
Kwa hiyo si lazima ipelekee kwenye nyumba ya ibada.
Hakuna sadaka zinazopelekwa nyumba za ibada.
Naam.
Hakuna aya hata moja ndani ya Qur'ani inayokuambia sadaka zipelekwe msikitini.
Msikitini, naam.
Sadaka kuna watu aina 8 wametajwa: ni maskini, ni mafukara, ni wale wanaofanya kazi ya kuzikusanya zile zaka, na ni watu kama hawa ambao pia tutakuja siku nyingine tuwataje.
Wazungumzie.
Lakini walengwa wakubwa wa sadaka ni maskini na mafukara na wasiojiweza na walemavu na wazee, na aula kabisa ni watu wako mwenyewe, jamaa zako, bwana mtangazaji, ndugu zako.
Karibu. Naam.
Wewe una mama, je, mpelekee yeye ile sadaka yake? Una baba, mpelekee baba sadaka yako. Una ndugu anavuta mkokoteni la gari la mataka, au sio? Sadaka yako ile mpelekee yeye. Una jirani ambao tena wamjua, mpelekee yule, kuliko kuipeleka mahala pengine, msikitini na mahala pengine. Kwa hivyo hizo sadaka za hao watu watapewa watu hao.
Tuendelee.
Mgonjwa wa tatu ni yule ambaye yeye hategemei kupona. Mtu ana kisukari, blood sugar diabetes, ana high blood pressure ya kupanda au ya kushuka, ni lazima kila saa atumie madawa.
Naam. Naam. Madawa
Hawa watakuwa wao ni kutoa pia kibaba kwa kila siku kilo moja ya chakula
kwa siku zote zile za funga.
za funga, na si lazima atoe kila siku. Kama pengine una uwezo, mimi najijua nina blood pressure, Au sio? Nina blood sugar siku 30, kilo 30.
Kwa mara moja.
Kilo 30 ya mchele ni kilo shilingi 2000, 60,000. Unazitoa unampatia mtu, anakwenda kuangalia Ramadhani yake bikheri wa afya wa furaha. Umeonaje hapo?
Naam.
Au sio? Inakwenda ni hivyo. Au pia wataka kutoa siku siku, pia utatoa, lakini bora umuzitoe kwa mara moja. Maanake wewe ni mgonjwa ambaye hutegemei kufanyaje? Kupona. Ha? Ama wagonjwa wa ukimwi
Ambao kila siku ni lazima wanywe dawa.
nao pia, mgonjwa wa kensa naye pia, mgonjwa wa alsa, vidonda vya tumbo, kuna watu wengi sasa naye pia anaingia, kuparalyze pia.
Naye pia, naam. Kuparalyze.
Yaani wagonjwa hao wote ambao ni lazima wao wawe katika constant use of medication, au kila wakati wawe kuna mtu anawatizama hali yao.
Anawatazama uangalizi wa.
Hawezi kukaa bila kiu, bila maji, au sio?
Ndio.
Hawezi kukaa njaa, au sio? Kwa hivyo watu kama hao Mwenyezi Mungu hakuwalazimisha. La taklif fil Islam. Uislamu hauna uzito. Ad-dini yusra, dini yetu nyepesi sana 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 sana. Bora tu tufuate yale maelekezo yake.
Tanga Television, the City Station.